Ilikuwa zamani mwanamke anaonekana kuliko mnyama.
Subhanallah.
Yani mnyama alikuwa ni bora kuliko Kuliko mwanamke.
mwanamke.
Kanat almar'atu idha hadhat au nafasat inqata anha zawjuha wa ahluha, walikuwa wanawake wakiingia katika zile ada zao za mwezi au katika nifasi, basi mume anamtenga kabisa mbali mkewe. La yuakilunaha wala yusharibunaha wala yujalisunaha, walikuwa manake hawakai kula naye pamoja wala kunywa naye pamoja wala kule kuwa naye karibu. Mashirikiano yote yalikuwa katika. Kwa nini? Kwambia ukishakuwa najisi mchafu
Hufai
hafai. Hasa mambo hayo ukiangalia katika baadhi ya jamii pia yapo Mpaka leo kuna baadhi ya watu maeneo fulani kwamba wanahisi mwanamke kuwa katika ada ya mwezi kwamba hata akigusa kikombe au chombo chochote kwamba kinaharibika tohara yake, hakifai.
mpaka leo.
Akigusa nguo au nguo haifai kusalia tena. Nani kasema haya? Qul Allahu adhina lakum am Allahi taftarun.
Naam, naam.
Mungu ndo kaidhinisha haya yasemwe, au anamsingizia Mwenyezi Mungu tu watu. Kwa hivyo mwanamke hanajisiki kwa kuwa katika ada ya mwezi au katika nifasi. Kwa hivyo akawa anawatenga mbali kabisa